Ongea na one on one ama one on two ama up south down ama WhatsApp ama down south.
Mm. Bado. No.
Hakuna. Sasa ni Roho Mtakatifu anafunua. Sasa nataka nikuombee, future yako itakuwa great.
Amen.
But omba Mungu akurevealie ni nini unastahili kuwa ukifanya kwa Mungu. Kwa sababu hiyo ndio imekulimit. Sasa wewe unasema ni mshirika tu peke yake. Hakuna department yoyote unafanya.
Ah, nimekuja tu kanisani.
Wewe ukujaga tu. Sasa hao ndio unaongea nao sasa. Usikuje tu kanisani, tafuta mahali ujifunike. Hakikisha umefanya kitu fulani kwa Mungu. Things will be well for you. Sawa, nataka kuombea tumbo lako.
Amen.
Kwani kuna shida gani kwa tumbo?
Ah, nimekuwa na shida ya tumbo.
Kuna shida gani?
Nimefanyiwa scanning kila wakati.
Unafanyiwa scan kila wakati kwa sababu gani?
Wananiambia hakuna kitu, lakini nasikia ni kama nadungwa dungwa tumbo.
Yaani unafanyiwa scanning kila wakati. Mara ngapi?
Nimefanyiwa tano.
Mara tano scanning. Na unajua scanning huo ni mbaya. Kwa sababu ile miali ya moto huo kuna cells inaunguza katika mwili. Sasa wanakufanyia scanning tu.
Ya, nikienda hospitali naambiwa niko na shida. Ndaenda kama nina shida, namweleza daktari, ananiambia nafanya vipimo vyote, nafanya scanning, ananiambia iko sawa.
Anakwambia uko sawa. Na ukirudi shida hiyo. Sasa si tuombe hiyo shida iondoke.
Yeah.
But Mungu anataka upatane na yeye kwa mambo yake. Hiyo itakusaidia sana na itakufungulia milango. Unaona, kwa mfano sio pesa unapeleka kwa scanning, ungekuwa unatumikia nayo Mungu. Mambo yote hautapeleka. Sasa ni pesa ngapi scanning?
Ina depend, maybe sometimes wanalipa 1,200, sometimes.
Sasa unaona only 1000 unapeleka kwa scanning, alafu tena akikupima akikwambia hakuna kitu. Si imeenda hiyo. Imeenda tu bure. Na nakwambia sasa hivi utapona. Sasa hivi, si kesho.
Amen. Amen.
Sasa hivi utapona na utasikia weight, maana katika ulimwengu wa kiroho kuna uzito kwako. Utasikia wepesi tu umeingia kwa maisha yako.
Amen.
Na mbingu zitakuwa pamoja na wewe kuanzia leo. Alafu utafute kitu ambacho ungetamani wewe ukifanya kwa Mungu. Unaweza ukaamua hata kuingia kwa partners. Useme mimi nitakuwa na partners na kanisa. Tuwe tunafanya maendeleo ya kanisa ama tuwe tunafanya hizo makrusade na matenti. Hii tent mimi niko, endeni mniulizie hiyo tent. Hiyo hata mimi hata kama nitaenda nitakopa pesa mahali nianzishe hiyo mimi mwenyewe. Kwa sababu nilisikia kwa uzito nikiwa crusade. Hata nikaitangaza. Lakini usiku nilipoenda nyumbani wakati nashukuru Mungu ikawa inaniingia. Mpaka leo nikapigia pastor rafiki yangu, Pastor Kenyatta, Reverend Kenyatta, sema mjua. Nikawa namuuliza tent huwa ni pesa ngapi? Kama ya watu 500, akaniambia ni kama 600,000. Nikamwambia nilikuwa nataka hayo maono. Akafurahia kwanza, akasema hapo umeangukia. Kama hayo maono, akashindilia kama ni yeye ameniambia. Nikaona kweli huyu ni Mungu alikuwa ameweka kwangu. Sasa ukiona na sisitiza na nitaendelea kusisitiza. Hii crusade tutafanya tena. Tutahakikisha tumeweka na tent meeting. Tufanye na lunch hour na revival mpaka Jumamosi tuwe na family gathering. Hiyo Jumamosi kuombea familia zote, watu wakuje na familia. Uje hata kama na mchango wa shamba la kwetu tuwekee mkono. Hata kama ni document zote. Hiyo Jumamosi. Alafu Jumapili jioni itakuwa ni revival. Hiyo ni Jumapili asubuhi watu waende kwa makanisa yao. Tukutane saa 8 saa 9 kwa mkutano huu. Na tutatengeneza madhabahu ya chini, ile itakuwa na crusade, alafu kuna ile tutatengeneza yanaingia na vyuma vizuri kama stands za madhabahu chini vizuri. Alafu tutaweka vizuri tent, yani kutakuwa smart. Simu, angalia jirani yako, mwambie Bwana atatusaidia. Umenisikia hayo? Nakupatia hint.
Yeah.
Chagua kitu cha kufanya kwa Mungu, uone maisha yako vile yatakuwa sasa. Inua mikono yako juu, weka mmoja kwa tumbo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya my sister. I speak healing and I break every limitation. May you speak the breath of life upon her. Mighty name of Jesus, the spirit of an enemy, go and you disappear. Let healing be our portion. No more scarring, no more pain kwa tumbo lake tena. Nimevunja those limitations by the power of the Holy Ghost. Mighty name of Jesus.
Nani ana shida ya bwana? Kuna shida gani? Fluid ni
Kuna ulcers tu. Then alivunjika mguu the other time, ukamwombea akufanya.
Oh, nimekumbuka. Ndio yule ulikuja na bwanako pale akawa amevunjika mguu. Nani anamkumbuka yule? Akawa anavunjika, akatembea mpaka akapona siku hiyo.
Yeah.
Na akawa anaplasta mguu. Haya. Nawe sije humu mnamuonaga kanisani. Si unaona uonekanaje?
Wewe unakuja?
Hawa ni wale wakuja saa 5.
Huwa nakuja saa 4, saa 3, saa 4.
Na mzee yuko wapi?
Yuko nyuma cha ile biashara.
Na yeye anakujaga.
Wote tunakuja wote.
Mimi ndo sionaje watu. Utanipatia miwani niwe nikivaa sasa Jumapili. Niwe naona watu. Sasa naona hiyo shida, kuna shida kwa mzee wako. Mwambie akuje Thursday, mkuje naye Thursday.
Okay.
Tuombe hiyo kitu. Alafu hakikisheni mmepatana na Mungu kwa maisha yenu. Hii shida ya tumbo hautafanyiwa scanning tena. Yale maneno nimeongea, only simple word.
Yeah.
Hamtafanyiwa scanning tena.
Amen.
Na limitation. Mkija na mume wako tutaongea kwa undani. Kwa sababu kuna vitu lazima muanze kufanya kwa Mungu ndio muanze kuona breakthrough kwa maisha yenu. It's not about prayer only. Prayer ina sustain, lakini kwa sababu ya kutofanya kitu, kile kitu kimeletwa na prayer kinakuwa scattered. Nikikuombea uponyaji, uponyaji utakuja, lakini matendo yako kwa huyo Mungu aliyekuponya ndio ita maintain uponyaji, ama usipotenda kile Mungu angependa kwa maisha yako, ule uponyaji shetani atautawanya. Umeelewa? Mungu kukuletea vitu si tatizo, lakini tatizo ni kumaintain vile vitu. Uta maintain vile vitu vya Mungu kwa wewe kupatana na Mungu. Umenisikia? So Mungu atawabariki na kuko na bright future mbele, lakini ili mfike hapo, partnership with God itakusaidia sasa na mume wako.
Amen.
Hata hii mambo ya mikosi hamtaiona kwa maisha yenu. Hii mikosi na mtu kupromise kwa kitu na haifanyikiki, mnapromisiwa na hakuna kitu kinafanyikika, hamtaiona kwa sababu nani? Shetani anapata advantage kwa sababu ana mahali pa kuingilia. Sasa anaweza kublock kile ambacho umepromisiwa. Yeye anatafutaga mwanya, ndio maana imeandikwa, anasema tusimpatie nafasi, but God is in control. Sawa, my brother, nataka uokoke, maana ulirudi nyuma. Nilikuombea wokovu lakini ulirudi nyuma. Si ni wewe? Naona tu, nasikia sauti ya Mungu inaniambia nataka uokoke. Wewe si ndio nilikuombea ukoko umeumia? Ni wewe? Ukoko umevunjika wapi? Ni mkono ama ni wapi?
Pata ajali.
Ulikoko umechomeka
Nilikuwa nimekatika na mashine.
mashine, si ni? Nikakuombea ukapona. Si unaona alipona, ukarudi nyuma tena. Kwa nini?
Kwa sielewi mimi mwenyewe.
Huyu nani anakumbuka huyu ndugu? Akoko anapaka petroli, ni risasi, si ulipaka risasi. Risasi hapa. Ati unga wa risasi. Ni unga mami.
Nyunga lakini bado vidole
Lakini si zilipona.
sipona.
Hii kukunjika hapa ndo shida. Alikuwa kuna kidonda hapa. Si mmemkumbuka? Nikamwombea Mungu akamponya. Sasa angalia. Sasa unaona unge maintain kuwa kanisani wakati ule, ungekuwa uko mbali sana.
Sasa hii nasikia yani nafanya kazi lakini sijui, sielewi.
Hauwezi ukaelewa kwa sababu hujapatana na Mungu, haujaunganika kwa Mungu.
Kwa mkono wangu mwingine sijui nini.
Hivi vitu vyote hii kupona ni rahisi, hata leo leo unaweza ukapona, lakini uko tayari kukaa na Mungu
Niko tayari kabisa
kabisa, sio ile tu ya kunifunika
kabisa.
watu. Kilifi, Mungu asaidie. Unaona yale mambo Mungu anatenda, mkiamua kufanya vile Mungu anataka, mtaenda mbali sana. Wacha niwaambie, kuna polisi mmoja amenipigia simu, niambia pasta, mimi nilikuwa kwa hiyo crusade, sikuwa hapo mbele, lakini nikafikiria mambo yanafanyikaga sijui uzunguni huko, lakini tuliyaona pale. Yaani hapa Kilifi pia kuna vitu kama hivyo.
Kwake ilikuwa ni kama surprise. Kwake ni kama surprise mtu kupona mkono, hata ulikuwa umevunjika alafu upone saa hiyo hiyo ushikane, aanze kubeba vitu. Na hapa msimu naonaga kila siku. Mpaka mmezoea tu. Naona ni kawaida. Si Mungu awasamee jamani. Mungu awasamee. Kwake ni ilikuwa kama alienda mpaka akawa anasema, aliongea na wenzake, anawaambia, anawasimulia. Haamini, maana anaonaga sasa, nafikiri hivyo vitu ni vya watu wa nje, wazungu wazungu ndio wako na hiyo. Lakini hapa haamini. Sasa Mungu ametupatia hiyo grace. My brother, ukitaka kukaa vizuri maisha yako, patina maisha yako na Mungu, jipatiane kwa Mungu.
Amen.
Sawa.
Sawa.
Sasa nakuombea uokovu leo. Takuombea tu kwa rehema za Mungu. Huu mkono una shida gani?
Mkono toka nilipokuwa high school, nilipoingia form 1. Sasa huu mkono ulikuja ukafura hapa hivi. Sasa sikujua nini. Kaenda nikafanyia operation. Baada ya ile operation pakarudi hivyo hivyo na sikutaka tena operation.
Sasa unakuumaga.
Nasikia hapa mfano kama niko kwa pressure.
Press up. Unasikia uchungu.
Siwezi kuhold kitu hata niko kazini naumia. Hata leo nimeingia kazini lakini nikatoka nikaamua
Ukatoka. Kwa hivyo hata huwezi kupiga press up.
siwezi, naumia kwa sababu naumia.
Wasikia uchungu. Sasa unaamini nikuombee upone sahihi alafu ufuatie Mungu? Unaamini?
Naamini hata huyu mwingine naamini.
Unaamini? Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu Kristo, na waandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu Kristo, na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Ninapona mikono kwa uwezo wa nguvu zako katika jina la Yesu.
Ninapona mikono kwa uwezo kwa jina la Yesu.
Father, I speak healing in the name of Jesus. I speak healing in the name of Jesus. I breathe the breath of life in Jesus' name. Semeni amen.
Amen.
Amen. Piga press. Piga press. Si mimi ndo nimekwambia. Piga. Piga press. Si alisema hawezi kupiga press. Piga press. Sikwende zile ambazo unaweza. Hata kama ni 50. Ndugu, maliza na zile zote. Umeumwa
Bado kuna maumivu kiasi.
kiasi. Na ulikuwa unaweza kupiga hivi.
Leo sikufikisha 20.
Na sasa hivi
Sasa hii sitafika.
zitafika. Ulikuwa unasikia uchungu kwa ukipiga hivyo.
Nasikia uchungu, hata nilikuwa nikiweka tarehe moja.
Wasikia uchungu.
Sikia hata niache.
Na sasa hivi nimekuombea umesikia.
Vile nimepiga uchungu huko, lakini
Ni sana ama ni tofauti? Kuna utofauti ama hakuna?
umekuja kidogo, lakini ule wa mara kwanza ule bwana nasikia kambe pamevunjika.
Na sasa hivi hausikii kama pamevunjika.
Nasikia yani kama vile nimeteguka.
Yes, yani ni kama vile ulikuwa umeteguka tu. Lakini wa kwanza ulikuwa unasikia kama umevunjika. Piga tena. Umeupulizia uhai. Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu akampulizia pumzi, mwanadamu akawa hai. Pokea hiyo pumzi ya uhai. Piga tena.
Amen.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Amen.
Umefika?
Naisha.
Umeisha. Sasa fanya kaa kanisani. Unamsikia? Wewe ukija kanisani uone maisha yako vile yatakuwa. Hiyo tu ndio nakuachia.
Amen.
Unasikia? Sasa hivi nimekuombea, Yesu amekuponya. Hata hii itapotea yenyewe. Hii yote itafunguka. Lakini kaa kanisani, maisha yako upate na Mungu.
Amen.
Utumikie Mungu kwa ujana wako. Usiwe hasara katika ujana, uwe faida.
Amen.
Unasikia? Yesu amekusamehe na amekuponya. Tumpe.